Karibu tena ndani ya The Boardroom, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 9 hadi saa 1 jioni. Kama kawaida, mimi ni Ugeboy Ugebwize mwenyewe kijana Ugana Majadafu ama tuila kwanza metakata katakatika
Lee, the king of interviews. Hii ni LavishHat Radio, kama kawaida ni zaidi ya kawaida
zaidi ya kawaida. Na pia vile vile wale ambao utazama kupitia LavishHat TV, tukwambia huu ndio uhondo unaokuhusu.
unaokuhusu.
Hapo kwa hii show kubwa kama hii, mtu wangu, tunapiga story kuhusiana na wasanii, tunapiga story za entertainment, na kama sasa hivi nataka tuanze na story ya msanii kama anajulikana kama Luby Chux, eh?
Yeah,
Shikamo mama, samani nimepita ghafla, nikaona nipitie japo salamu kukupa. Mwanao mzima hali yake tunavuta vuta muda, nateseka hivi niruhusu na kwenda kutafuta unga, viboga vya majani mrenda kachune tupate kula. Nikipata hizo buku mavumba simuni mwako natuma, nilete sukari mara kilo za bandari, nyumbani so shwari, mara upo msibani yoma.
Msanii ambaye base yake ni hapa Mombasa, anafanya kazi nzuri zaidi kwenye music industry na ni mambo mengi ambayo amefanya.
Luby Chux.
Kuna ngoma ambayo ameimba ile ya Mama Mkwe, ni ngoma ambayo anafanya vizuri sana.
Yeah, mama mkwe.
Ukiangalia ule utamu wake, msikilizaji na pia mtazamaji, ni utamu ambao anastahili apewe heshima kama wasanii wengine, lakini unapata kwamba bado hajatambulika vile, au sio? Labda inakuwa tatizo ni nini kufanya mpaka msanii kama bado hajatambulika, na sisi wenyewe tunajua kwamba anafanya kazi poa, au sio?
Yeah. Labda tatizo ni promotion.
Yeah.
Promotion, sababu msanii kama yule ni msanii ambao bado yujichanga changa.
Naam.
Yujichanga apate pesa ya studio, apate pesa ya video afanye yeye mwenyewe. Hata tukiangalia mtu ambaye afanya naye video ni mtu ambaye vile, lakini ni mtu ambaye labda akipata vifaa atafanya kazi kubwa
Naam. Yeah, maana pia tukiangalia anafanya ngoma yake itarekodiwa vizuri, maproducer wako fresh, video pia ni video ambayo iko poa, lakini tunashangaa mbona labda hajapata ule msaada wa kutosha, na tunafikiri kwamba sisi wenyewe kwanza tunaweza kumsupport kama mashabiki, kama watu wake wa karibu, kama watu ambao pia tunapenda muziki mzuri.
sana sana.
Itakuwa jambo la busara sana kwa wasanii wetu wadogo kama hawa kupata nafasi nao pia kufaidika na kile kipaji chao, kwa sababu watu wako na vipaji lakini bado hawajafaidika navyo, sio?
Na msanii wa pili ni Mercury.
Umeniteka na kupenda siyo siri nani. Akili yote umeiteka sa wengine wa nini? Ah, 'cause I feel some vibe in you. Feel some vibe in you. I know you feel some vibe in me. Feel some vibe in you. 'Cause me I fall in fear, fall in fear. Siwezi sema kitu baby. Nikikuangalia, angalia. Na feel niko mavitu lately.
Mercury ni msanii anayefanya studio kubwa. Kitu cha kwanza, video anazofanya ni quality ambayo hata Trace nadhani wanaweza cheza, lakini Mercury ni Kubwa Studios na ameshoot na Mark Choka kwa S Productions.
Yeah. Yeah. Mercury anafanya studio gani Mercury? Anafanya na ya Kuba Studios. Yeah.
Ni nyimbo kubwa anazofanya, lakini bado Mercury hayuko mahali penye anastahili kuwa.
Yeah, nilikuwa naangalia pia katika mtandao wake wa YouTube na nikawa naangalia subscribers wake ambao wamepata kufikia sasa, nafikiri hajafika hata 1000 kama sijakosea. Na ni mtu ambaye alifungua channel yake kama sijakosea mwaka 2018. Na wapo wasanii ambao walikuja juzi ambao wamepata promotion, wamepata msaada, wamemvuka tayari. Tutakuwa tunazungumza na kina nani. Lakini tukiangalia Mercury, ngoma zake ni ngoma ambazo wewe mwenyewe ukisikia. Kwanza hii wiki ya maburudani mambo na Valentine's kama mtu kama hivyo, itakuwa ni ngoma ambayo wewe mwenyewe ukisikia kama uko na mpenzi wako pale, mtoto wa kike, yenyewe ana enjoy zaidi.
Itakuburudisha.
Lakini utapata heshima bado hajapewa bana.
Na msanii wa tatu tutaenda kwa Larota.
Wajifanya mbumbumbu, we mwenyewe mwana wa kazungu, huna hata elimu, kwenu hamna hata chungu, sababu umezuba zuba baba, usiyetafuta pesa juu ya wasichana na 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 vidosho takumaliza. If you want to get
Yeah.
Ni msanii ambaye alianza mziki kitambo kidogo, alianza career yake ya mziki akiwa Nairobi, amekuja Mombasa, ameendelea, anafanya Kubwa Studios pia.
Yeah.
Yeye ni studio, ni production kubwa ambayo inatambulika sana Mombasa pia.
Shoot na Makshoka pia vile vile.
Yeah, kwanza personally kuhusu Larota kuna ngoma ambayo ameifanya na Susumila, Kigoto na Masi inaitwa Corona. Ni ngoma ambayo mwenyewe nimependa sana version mpaka wakati mwingine nafikiria nasema mpaka kuna Corona, yeah.
Ni Sonona nadhani, ni Sonona remix ndio imefanywa hivyo ya.
Ni ngoma ambayo ilikuwa ngoma tamu sana na pia ukicheki vocals zimewekwa pale ziko fresh zaidi, lakini bado sijafeel kwamba Larota amefika ile level ambayo alikuwa anastahili kufika, mambo kama hayo. Na pia kuna nyingine ambayo ametoa recently zaidi ni paka ya hapa kati.
Mipakati ya pakato ya. Ni ngoma kubwa Afrofusion ile ambayo ni rare sana kupata msanii ambaye yafanya the kind of music hapa Mombasa, lakini yeye amefanya tena, ni ngoma nzuri sana, lakini bado haijapata ile hype ama marketing ya kuifikisha hiyo ngoma mbali.
Yeah. Ngoma nzuri, ngoma nzuri. Yeah. Yeah. Labda tuzungumzie pia msanii mwingine kama anajulikana kama KO.
Yeah.
Sultan 001.
You are now in the zone.
Hello ma, vipi habari za geto nyumbani Kikambala, tunapambana mambo ni shwari, kipato kulala kula hewala, huku mapokezi amekuwa kabambe, nimechovya sali cha ndani lambe, wamenishauri nisijigambe, nanwe na nidhamu nitasonga. Wanangu wa bodaboda wamenipa majina Jimbi na Kimoda kamanda, mziki umenoga ila nisiwe.
Yeah.
KO kwanza ni mwanafunzi. Hiyo kitu ya kwanza.
Form 3.
Form 3 pale Shimo la Tewa. Lakini anawafanya mtu wangu mambo makubwa zaidi ambayo anastahili apewe heshima, yeah? Na pia tukiangalia yeye ndio msanii ambaye nafikiri nitasema the upcoming artist wa 2020 ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye industry. Tukiangalia subscribers wake pale kupitia kwa promotion, kupitia kwa msaada, watu wamepush huku na huku.
Sasa amefikia kama 5,000 sasa hii. Na kwa muda mdogo sana, na Mombasa venye tunajua namba huwa ziko chini, na yeye amefikisha 5, hiyo it's a big nini sana, it's a big plus to him.
5 point something. 5 point something. Yeah. 5 point something. Alafu pia tukiangalia ile sela ambayo anatumia pia ngoma zake I think ni za kivyake. Tukiangalia Kasuku, tukiangalia bado wote, yeah, zote at least zinakuwa, lakini yani nikimwangalia hivi kati ya nyimbo zote kama bado anaziweka tu kwa society, kwa sababu kama wote ni kama anaambia mamake, waambie nini, vitu kama hivyo.
Bado na sasa hii pia wote
Alafu pia video zake zimekuwa fresh zaidi, zimekuwa na maproducer wa kale. Nafikiri pia alifanya Kubwa Studios kama sijakosea audio.
Na Mkubwa Studios ya kwanza ndo amefanya kwa Toti KG Production kule.
Yeah. Na pia Babderim imekuwa ikihusika zaidi pale na mambo na video. Yeah, kwa hivyo ni watu ambao wanafanya vizuri na nafikiri tukipenda mziki wetu si wenyewe itakuwa ni nafasi nzuri kuwapeleka juu. Maana wenzetu kule nje wanapenda mziki wao.
Na kuhusu KO pia kufanya vizuri, nadhani ni mahali penye yuko.
Yeah. Yeah.
Ya yuko kwa 001 Music, yuko na kina Susumila pale Wakongwe, kina Gates, kina Chris.
Yeah. Yeah.
Sasa yeye lazima ilikuwa afanye vizuri. Asipofanya vizuri basi lawama ingeenda hata kwa Joho labda.
Lakini nafikiri pia ni muhimu kwa wale wahisani, si eti kwamba ni lazima, lakini naona ni muhimu pia waanze kuangalia vipaji vingine ambavyo viko chini, viwakuze wote kwa pamoja. Na sisi mashabiki pia tunachangia, wanahabari, ma DJ pia tunachangia kukua kwa msanii.
Sidhani itakuwa kama
Kwa hivyo tujaribu kushirikiana, tuangalie kwamba msanii habaki na talanta yake nyumbani bana. Unajua ni kitu kibaya kuona msanii anakuburudisha alafu yeye anateseka. Inakuwa si fresh. Ukiingia kwa gari lako unasikia muziki mtamu lakini mwenyewe anatembea kwa mguu. Unaona? Kwa hivyo lazima tujaribu kutafuta wasanii wetu wenyewe.
Wainvesta wajitokeze, wainvest kwa hivi vipaji, ni vipaji vinavyokuja vizuri sana sana sana.
Tuwasaidie bwana.
Mtazamaji, kuna sabuni ambayo hata mimi hiyo ndo sabuni natumia. Hii ni Banatis Liquid Soap. Wana sabuni aina nyingi, kuna ya hand wash, kuna multipurpose ambayo waweza tumia kung'arishia vyombo vyako pale nyumbani, waweza tumia hata kufulia na matumizi mengine ambayo yanahitaji sabuni. Ni sabuni nzuri sana na marashi yake ni ya kuvutia mwanzo. Marashi yananukia vizuri ukiwa na sabuni hii, si lazima marashi. Alafu pia bei yake ni bei ya mwananchi wa kawaida. Inapatikana kwa kila duka lililopo hata nje ya mlango wako hapo sasa hivi. Unachotakiwa kufanya ni uende pale kununua sabuni yako na ukaitumia. Alafu
Na si kwamba ni sabuni peke yake, msikilizaji na pia mtazamaji wa LavishHat Media, ni kwamba tunakupatia nafasi ya kutangaza biashara yako nasi, iwe ni shule, iwe ni gari unauza, iwe ni nyumba unakodisha, iwe ni juice unauza mtaani, nafasi nakupatia hapa ndani ya LavishHat Media, LavishHat TV, LavishHat Radio, tunakupatia nafasi ya kutangaza biashara yako nasi ni kwa bei nafuu. Unachohitajika kufanya sasa hivi ni kuenda katika mitandao yetu yote ya kijamii, bwaga ujumbe wako pale, tutakuwa tunaushughulikia zaidi, ama nambari ambayo inapita hapo chini, piga simu, tuma ujumbe mfupi hapo, alafu tutakuwa tunakushughulikia kama kawaida. Nakwambia tangaza nasi biashara kwa bei nafuu zaidi, msikilizaji na pia mtazamaji, alafu mambo yatakuwa shwari zaidi.
Na msanii wetu, twende kwa msanii wetu wa mwisho ambaye ni Idi Singa.
Yeah. Yeah.
Kubwa. Big, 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 big dreams.
La la la. Yeah. Anirusha mtima wangu kichali chali darling, nikampa na jina katusikae naye mbali, kauwasha kazima, kaniacha mitabani, sijui katetema.
Hii Kubwa Studios ina wasanii wengi sana. Sijui ni
Nafikiri ni kwa sababu ya uwezo wake. Kwa sababu ya kazi nzuri.
kazi nzuri yani ama uwezo gani huu?
Kwa sababu ya kazi nzuri. Yeah, kwa sababu nafikiri kizuri ndio kile ambacho kila mtu anapenda. Kwa hivyo nafikiri Kubwa Studios tunaweza kuiorodhesha kwamba pia ni among the best studios ambazo zinafanya vizuri hapa Mombasa na pia Kenya.
Hata in Kenya, not only Mombasa, yeah.
Yeah. Ndio hivyo ni kitu ambao nafikiri ndio maana wasanii wengi wanabezi sana pale.
Yeah.
Yeah. So Iddi Singer ni msanii ambaye anafanya na Kubwa Studios pia na anafanya vizuri sana, na hivi punde kabisa niliona picha kadhaa akiwa na msanii Masauti. Nafikiri kuna kitu ambacho kinapikwa pale na mashabiki. Mimi sasa tunawapigia promo, lakini naomba kikishatoka tukipokee vizuri, au sio? Maana ni watu wetu hawa, watu wa support bana. Yeah.
Na tukiangalia Iddi Singer ni msanii mwenye ana experience kwa game, ana kama miaka 5 sasa hivi.
Naam.
Lakini bado yani bado sijui shida iko wapi, sijui shida ni kwa mashabiki, sijui shida ni kwa medias.
Labda ni kuuza mziki, labda mwenyewe ndio auzi mziki. Maana kuna wasanii wengine ambao pia labda akitoa ngoma yake hapush kwamba oh jamaa ngoma yangu ndio isikizeni. Yeye ana relax tu kwamba nishatoa ngoma, sasa acha ningoje. Maana nafikiri wengine pia lazima utumie bidii yako mwenyewe, lakini hata mbali na kutumia bidii yako mwenyewe, sisi kama mashabiki, sisi kama presenter, sisi kama ma DJ, sisi kama watu wa kule mtaani ambao tunapenda mziki mzuri, ni muhimu zetu tufuatilie. Kusubscribe ni mara moja tu ambapo utakuwa unapata vitu zake zote pale. Mbona usubscribe na ni moja tu, moja peke yake?
Lakini sidhani kama shida itakuwa kwa marketing ya mziki wake, sababu video anazofanya ni video kubwa sana ambazo tayari ni pesa nyingi. Basi angefanya video ya pesa at least kidogo, pesa nyingine afanye kwa marketing.
Naam.
Sidhani kama shida itakuwa kwa videos ama mziki wake uko chini, sababu video anazofanya ni kubwa. Nadhani shida ni kwa investors na mashabiki. Mashabiki wa Mombasa tuangalie, twa download usiku tukipata wifi, alafu twa watch usiku. Ni tuangalie na msanii pia apate kitu. Na juzi Otile alipost post yake, kuna shabiki akaandika, akacomment.
Yeah.
Shabiki akasema, najaribu kudownload nyimbo zako sizipati. Otile najua hautanijibu, wewe ni mchoyo. Otile akamjibu shabiki yule, na hajaijibu shabiki yoyote Otile.
Wako hivyo.
Akamjibu akamwambia, fata nyimbo mahali ambapo hata msanii pia atapata kitu na yeye aishi.
Kweli.
Sasa mashabiki wa Mombasa, tuki download nyimbo kwa YouTube alafu tukiwatch baadaye, wasanii wetu watapata nini?
Na masikia nitumie WhatsApp hiyo.
Nitumie na WhatsApp.
Nitumie WhatsApp sasa kweli.
Msanii wetu atapata nini? Kama venye Otile alisema, tufate nyimbo zao mahali ambapo panastahili na hao waishi.
Yeah. Yeah. Kwa hivyo tunasema hivi kwa sababu pia ni interactive show, msikilizaji wa LavishHat Radio na pia mtazamaji wa LavishHat TV, fanya hivi, unaweza kuwa comment yako hapo chini pia tusikie maoni yako, unasema namna gani kuhusiana na swala zima la wasanii wetu ambao wanafanya kazi nzuri lakini heshima bado hawajapewa fresh. Wewe mwenyewe wasemaje pale nje? Nafasi yako pia na wewe utuambie kupitia comment box yetu hapo chini, maoni yako ni yepi? Labda ungekuwa wewe ungefanya namna gani, ama tuambie nini wasanii wetu, ama tufanyeje kama wasanii ili nyimbo zetu na sisi ama kazi zetu zizidi kutambulika zaidi. Sio Kenya peke yake, sio Mombasa peke yake. Mbona siende Afrika nzima? Mbona siende hata dunia nzima? Na tuna uwezo. Ni wewe hapo chini pia usababishe zaidi. Acha tufanye hivi. Wewe kama ndo mara yako ya kwanza kufika katika YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, comment, share. Fanya kila kitu ambacho kinaruhusiwa kufanyika pale, alafu atakuwa shwari zaidi bin shwari. Usisahau pia kila siku ya juma kufuatilia LavishHat Media kwenye mitandao yote. Nazungumzia YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, kila mahali utapata habari zetu pale tunakuwekea, na pia show zetu kwa tunazifanya live kupita kwa mitandao hiyo yote. Kama kawaida, mimi nimekuwa wako Yuge Boy, Yuge Bwize mwenyewe, kijana anaoga na majadafu wa mtu la kwanza ametakata katakatika. I salute you.
Yeah, ni Willy host wako, the king of afternoon shows. Kama kawaida, hii ni The Boardroom, kikao cha burudani, na hicho ndio kilikuwa kikao chetu cha siku. Till next time.